Katika kuelekea wiki ya wavuvi, kwa hiyo huwa tunapita katika makundi mbalimbali, vijiji mbalimbali katika utoaji wa elimu. Tulifika Tumbatu kutoa elimu ya ufugaji wa majongoo, na leo tumekuja hapa Kisakasaka na tumeenda upande wa Fuoni Kibondeni kujionea jinsi gani watu wamewekeza katika masuala ya majongoo. Tunachoomba watu wa Tumbatu au watu wote tunawatembelea kuwapa mafunzo yachukue ili kuweza kufaidika na rasilimali yetu ya bahari. Tunachoomba baada ya kupata mafunzo darasani, tumekuja leo kuona mafunzo kwa vitendo na kujionea mashamba majongoo jinsi yanavyojengwa na jinsi gani watu wanavyolinda. Tunaomba watu wote tunaopatia mafunzo katika vijiji na vingine, mafunzo wafanyie kazi kwa vitendo ili kuweza kupata kile serikali kinachotarajia kutoka kwa wananchi.
Mimi nimo katika mradi wa majongoo na mwani, nimeshiriki. Kwa hiyo nimeshiriki na tumefunzwa mafunzo mazuri sana tumeyapata leo. Tumesomeshwa, tumerudishwa makondeni na kufukua majongoo. Tumeona umuhimu wa kufundishwa namna ya kufuga majongoo. Kwa hiyo tumefarajika sana tu na kufundishwa kwetu, na tumeona na insha Allah tutachukua yale mafunzo tuliofundishwa, tutaenda kuyafanyia kazi na sie. Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu na wao washiriki, wajiingize kwenye miradi hii, maana miradi hii ina mahitaji mazuri sana, na tunapata mitaji mizuri, tunaingiza rasilimali mali, tunajikwamua, yani tunajikwamua kiuchumi, yani nikiwemo sie katika ndoo kufuga majongoo na mwani. Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu na wao wawe watufate kama sie kwenye vikundi kama hivi, na wao wawe washiriki na wao.
Toa shukurani kwa uchumi wa buluu ulioletwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa faraja njema hasa kwa Tumbatu na Wazanzibari wote. Mwenyezi Mungu amjaliwe mema kwenye kazi zako na awape faraja watu alioagiza kuja kutupa mafunzo haya ya uchumi wa buluu hasa ya mwani na majongoo na mengine.